Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Imeunganisha wanachama wake nchi nzima, kwamba hadi kule Zanzibar, yani hata wanasema rais wa kwanza wa nchi hiyo Abeid Amani Karume alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi wa timu ya Yanga. Kama unavyojua, yeye alikuwa ni wale miongoni mwa mabaharia ambao walikuwa na vinasaba sana vya kuwa na ushabiki wa mpira. Na ukiachana na hilo, pia ni kwamba mambo baada ya Yanga kufanya makubwa ambayo hayajawahi kufikiwa, ni kwamba kuna taarifa zilizotufikia wanavumbua TV ambazo kiukweli ni za kusurprise kama sio za kushangaza, ni kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, kama unavyojua, Emmanuel Amunike, Mnigeria huyu ambaye amewahi kucheza soka kwa mafanikio makubwa katika klabu pia na kwa timu yake ya taifa ya Nigeria. Kocha Emmanuel Amunike, kama unavyojua, ndiye aliyeweza kutuvunjia rekodi ya miaka 39 kutupeleka katika AFCON 2019, lakini mambo yakuwa mazuri, kwani katika AFCON hiyo hiyo 2019 iliyofanyika mwezi Juni mwaka huu nchini Misri, ni kwamba tuliweza kuambuliwa kichapo cha magoli ya kutosha. Yani mechi ya kwanza tulipigwa magoli 2-0 dhidi ya Senegal. Mechi ya pili ndo tukashindana na ndugu zetu wa Kenya wakatupiga goli 3-2, na mechi ya tatu tulipigwa goli 3-2 na wa Algeria ambao ndo wameibuka machampion wa hiyo AFCON 2019. Sasa baada ya kufungashiwa virago kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike, kuna taarifa zimevuja kutoka kwa vyanzo vyetu vya ndani vya habari kwamba Emmanuel Amunike alishatuma maombi na application katika benchi la ufundi la timu ya Yanga, yani katika uongozi wa Yanga, ili waweze kumpa kandarasi kwa ajili ya kuifundisha timu hiyo. Naam, taarifa hizo zinaeleza wazi kuwa Emmanuel Amunike baada ya kuona amefungashiwa virago katika kocha timu ya taifa ya Tanzania, aliona kuna mwanya wa kuendelea kubaki Tanzania, kwani kwa hamasa ya soka la Tanzania, kwa ushabiki wa soka la Tanzania, aliona ni vema zaidi akaendelea kubaki hapa. Na taarifa zinasema baada ya kusikika kabisa kwamba Mwinyi Zahera anaweza asije Yanga, kama unavyojua kipindi kilichopita, yeye akaona atumie fursa hiyo ili kuweza
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.